Kwa sababu ya jinsi ulivyofanya katika maisha ya watumishi wako Mfalme. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya jinsi ambavyo umefanya katika hili kanisa. Tunakurudisha sifa, utukufu na heshima yote. Mahali popote ambapo Baba umetenda matendo yako makuu, Baba tunakurudishia wewe utukufu, tunakurudishia wewe sifa zote. Tunazidi Baba kuomba ukaendelee kuwalinda wajoli wako, ukaendelee Baba kuwakuwa pamoja nao, na ili kanisa ukaendelee kulitendea mema katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri unapochukua kiti chako cha baraka. Basi naomba ilo andiko kwa haraka.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa pili inasema, ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11.
Tuliona kwamba safari ya kutoka Horeb mpaka Kadesh Barnea ilikuwa ni safari ya siku 11, lakini hawa watu walicheleweshwa. Kulikuwa na maroho ya stagnation na delay, walikwamishwa bila kujua. Na Biblia inasema hivi, ilipokuwa mwezi wa 11, hapo ndipo neno la Bwana likamjia Musa, na ndio maana Mungu akaweka semina hii. Pamoja na kwamba kulikuwa na shughuli za harusi, kulikuwa na hekaheka za harusi, lakini Mungu akaweka ndani ya mtumishi wake ya kwamba lazima kuwe na semina ya kupambana na vitu ambavyo vimetukwamisha. Na ukiangalia Biblia inasema ya kwamba mwezi wa 11, ndio maana naye mtumishi wa Mungu, Mungu akampa ufunuo bila yeye kujua ya kwamba mwezi wa 11 ndio pia Mungu aliweza kuwafungua wana wa Israeli. Jana nikalipata ya kwamba yeye alioa mwezi wa 11 na kijana wake ama Godi kijana wetu na yeye ameoa mwezi wa 11. Kwa hivyo mwezi wa 11 umebeba neema, hutakwamishwa tena katika jina la Yesu. Ninakuona ukipenya pasipopenyeka, ninakuona ukipata vitu visivyopatikana, kitu ambacho ulikuwa unatumia nguvu kubwa, ninaona neema ya Bwana juu yako, wala hutakaa utumie nguvu kubwa tena. Sema amina kama unanielewa. Maliza scripture basi.
Inaendelea kusema, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuamuru, alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Waamori.
Patia mstari wa 6.
Mstari wa 6 inasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akisema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Panatosha tu, anasema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Kwa hivyo kama Mungu mwenyewe anasema vyatosha, na kumbuka ya kwamba anasema mlivyokaa, mlivyokaa, maana yake kulikuwa na maroho ya stagnation, ya kuwachelewesha, ya kuwasababisha wakae mahali pamoja, wakae sehemu moja. Ndio maana anasema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Kama Mungu anasema vyatosha, lazima pia na wewe ukubaliane na Mungu na ndani yako ufanye maamuzi ya kwamba kama Mungu amesema vyatosha, hata na mimi vyatosha, sitaendelea kukaa hapa. Lazima kitu kifanyike fulani. Sema amen. Kwa hivyo tumeongelea njia, tumeongelea kuhusu mambo ya stagnation na delay. Sitaki kuendelea kule, nataka leo tuendelee katika kipengele kingine ambacho nitakuwa ndio tunaangalia siku ya leo. Unaweza ukacheleweshwa ama kuna kitu tunakiita program delay or stagnation, yani kucheleweshwa kwa kuratibiwa. Yani kuna ratiba huwa zinawekwa kiroho za kumchelewesha mtu. Kuna wengine ambao unachelewa, lakini si kwamba unachelewa kwa sababu unatakiwa kuchelewa, lakini kuna ratiba ama kuna programs za stagnation umewekewa katika maisha yako. Nisikilize mwana wa Mungu, maisha tunayoyaishi, kuna ratiba mbalimbali, kuna ratiba mbalimbali huwa zinawekwa, na kama vile kuna ratiba katika ulimwengu wa kawaida wa asilia, hivyo hivyo pia kuna ratiba katika ulimwengu wa rohoni. Na inawezekana ni majira yako ya kuinuliwa, lakini maroho ya delay yakatumwa kuja kuvuruga na kuharibu ratiba yako. Inawezekana ni ratiba yako unatakiwa uolewe ama uoe wakati huo, kama vile ilikuwa ni ratiba ya Godi aweze kumwoa Ana mwezi wa 11, kama vile baba yake alimuoa First Lady mwezi wa 11. Sasa kama wangedina maroho ya delay ingecheleweshwa, wangeoana labda mwaka ujao. Kwa hivyo kuna ratiba huwa Inawekwa. Ndio maana anasema ukiona kila mtu ambaye ameinuliwa kuna ratiba ya kukuinua. Na leo ninasema ratiba zako hazitavurugwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema ratiba zangu hazitavurugwa. Kila mtu ana majira yake ya kupata kitu fulani. Kwa mfano, mama anapopata ujauzito ana majira yake ya kuzaa. Ratiba yake ni baada ya miezi 9. Ikipita miezi 9, maana yake kuna vile ratiba imevurugwa. Tumeomba na wengi, wengine tumeombea. Mtu anakuambia pastor, nina ujauzito mwezi wa 10. Kuna mwingine tulikuwa tukiomba naye anasema nina ujauzito mwezi wa 12. Maana yake ratiba ilicheleweshwa. Leo ninasema ratiba yako haitakaicheleweshwe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amina mtu mmoja. Tuko kwenye kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 40. Genesis chapter 31 verse 40.
Mwanzo 31 mstari wake wa 40, neno la Mungu linasema, hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu.
Hapa ni Yakobo anasema hii ilikuwa hali yangu. Hii ilikuwa nini? Hebu sema hali yangu. Anasema ya kwamba usiku baridi linampiga, mchana jua linampiga. Anasema hii ilikuwa hali yangu. Angalia mwenzako tena mwambie hii ilikuwa hali yangu. Muulize uko katika hali gani leo? Tunakwenda mstari mwingine. 41.
41 nasema, miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nalikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili,
Na nikutumikia 14 years kwa binti zako wawili, si mchezo bwana.
na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka angalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu.
Okay, panatosha. Hapa ni Yakobo anasema ya kwamba hii ilikuwa ni hali yangu kwa miaka 20. For 20 years this was my situation. Hii ilikuwa ni hali yangu kwa miaka 20. Hii ilikuwa ni hali ya Yakobo kwa miaka 20. Yaani amekaa katika hali moja kwa miaka 20. Jua linampiga mchana, usiku anapigwa na baridi kwa miaka 20. Na anasema ilikuwa ni hali yangu. Na anasema ya kwamba kama sio Mungu wa Israel aliyekuwa pamoja nami, hakika ungalinifukuza mikono mitupu. Kwa lugha nyingine amekaa hiyo hali na alikuwa afanikiwe na chochote. Lakini nataka uelewe leo ya kwamba hali ya Yakobo haikuwa tu ni hali yake, ilikuwa ni hali ambayo imetengenezwa. Ilikuwa ni hali ya kutengenezwa. Yakobo hakutakiwa kukaa kwa miaka 20 ili afanikiwe. Yakobo hakutakiwa kukaa hiyo miaka yote ili apenye. Ilikuwa ni kitu ambacho kimeratibiwa na Laban. Kwa hiyo ilikuwa ni programmed situation. Hebu sema programmed situation. Inawezekana kuna hali unapitia asubuhi ya leo ama mwezi huu ama mwaka huu, lakini wapendwa, hali zingine huwa zinaratibiwa. Sema amen. Sema amen. Nilikuwa naomba na mama fulani, binti fulani, anasema yeye tu baada ya kuolewa, usiku ambao aliolewa, kuanzia pale akaanza kuwa kikojozi. Maisha yake anasema akumbuki ya kwamba akiwa kikojozi. Unajua kuna wale watoto mnawajua, wale wanaamka asubuhi unakuta wamelowana. Lakini binti yeye alikuwa yuko sawa, lakini baada tu ya kuolewa, kuanzia usiku huo binti akaanza kukojoa. Sasa mume ndio huyo. Binti amekaa, mume wake anamwambia mbona uko na situation? Anamwambia mimi sikuwa na hali kama hii. Binti amekaa, kumbe alikuwa amerogwa, kumbe alikuwa ametengenezewa awe kikojozi ili asifurahie ndoa yake. Wakati tuliomba hiyo hali ikakoma. Kuna hali hutengenezwa. Unaweza taka kuinuliwa, shetani akatengeneza magonjwa. Wewe ndio huyo kila siku Muhimbili, kichwa kinauma, tumbo linauma, tumbo la kuharisha, tumbo la kuendesha, mpaka tumbo la kodi.
Amen. Dada yangu, my younger sister, alitengenezewa kama bubu. Wakati tu amepata pesa hivi, amepata kamshahara ka kwanza, akatengenezewa situation, akawa bubu. Kumbe ilikuwa imetengenezwa. Wakati tulipiga prayer, my own sister, my little sister akafunguliwa na mambo yakakwenda vizuri, na ni mwimbaji sasa. Uliza mwenzako, ni hali gani umetengenezewa? Haya, muulize tena kwa nguvu, ni hali gani umetengenezewa? Ndio maana unatoka mikono mitupu, kwa sababu ni situation umetengenezewa. Tunakwenda kitabu kile cha Mwanzo 29, bado niko kwenye misingi, don't worry. Genesis 29, anzia verse 20 mpaka verse 26, alafu baadaye tutaruka 28.
Mwanzo 29 kuanzia mstari 20 ngapi?
Kuanzia mstari wa 20.
20 hadi 26 inasema, Yakobo akatumika miaka 7 kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu, kwa vile alivyompenda.
Yaani Yakobo anafanya kazi 7 years kumpata Raheli, lakini anasema ilikuwa ni kama siku chache tu. Ukiwa unampenda mtu hata ufanye miaka nyingi inakuwa ni kama siku chache. Wewe fikiri kupata binti unachukua miaka 7. Wewe leo unataka uchumbie asubuhi, jioni unahamia kwa kijana. Na mnajua masuala ya kuchumbia vile ni issue bwana. Zamani kuna mama mmoja ambaye yeye walikuwa na kijana. Sasa yule kijana, unajua zamani si kama siku hizi, siku hizi kuna mawasiliano ya simu. Zamani hali ilikuwa ngumu. Uliza kina mzee Chaula watakwambia zamani hali ilikuwa ngumu. Vijana mnaoishi sasa hivi mnaishi katika siku za neema. Zile siku ilikuwa unarusha jiwe, unasubiri, unamwambia nikirusha mara 3 ujue ni mimi utoke. Sasa mama fulani naye akawa walikuwa wamepanga na kijana, anafunga kamba mguuni, alafu anairusha dirishani. Unajua dirisha za zamani zilikuwa hazina magrills, mnazijua zile za mbao. Sasa kamba alikuwa anaweka nje, lakini anafunga mguu. Kwa hivyo usiku wakati amelala, kijana anakuja anavutavuta ile kamba, binti anajua saa imewadia. Binti anaamka pole pole taratibu, anashukia dirishani, anakwenda na kijana. Sasa siku moja, bahati mbaya ikatokea bibi, yani mama yake siku moja akawa ameamka mapema kwenye shughuli za kawaida, akashangaa na hii kamba iko dirishani ni ya nini? Akaivuta. Binti akajua ndio saa imewadia, pole pole ushuka hivi, mama ndio huyo, unakwenda wapi? Vibao. Unajua wa zamani walikuwa wanapiga mpaka pepo linasema tumeondoka. Haleluya. So hapa huyu amefanya kazi for 7 years. Wenzako wanasoma degree miaka 5, huyu anafanya kazi ili apate mke kwa miaka 7. Tuendelee shetani.
Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia niingie kwake.
Siku zimefika za kupata mke.
Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu.
Aha. Laban aliposikia ya kwamba siku 7, miaka 7 imeisha, akakusanya watu wote wa pale, akafanya karamu kama ile tuliona jana. Jana palinoga jamani. Jana palinoga. Jana niliona watu wamevunja makabati, watu wamejikwatua, wengine waje kuvaa viatu vya mchuchumio vya kupandia maharage, wale tuliwaona pia, maana walikuwa wanatembea. Lakini ulipendeza tu. It doesn't matter. Kila kitu kina siku yake ya kwanza. Hata kama miguu ilikuwa inavunjika, ndio siku ya kwanza hiyo. Siku ya pili hautavunjika huku, utavunjika na pande hii. So it doesn't matter anyway. Sema amina. So Laban akakusanya watu afanye sherehe, lakini alikuwa anajua kile alikuwa anafanya. Tuendelee sasa.
Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake.
Endelea tu.
Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea.
Asubuhi ilipofika, Laban anasubiri Raheli, kumbe ni Lea. Sema kumbe ni Lea.
Akamwambia Labani, nini hii uliyonitenda? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu.
Sawa, Laban amekataa kumtoa Rachel, amemtoa Lea. Alafu baadaye anamwambia Yakobo havitendeki hivi kwetu. Yaani wewe piga picha, vuta picha ya kwamba amekusanya watu, amefanya karamu. Wakati ambapo Yakobo alikuwa anaanza kumchumbia Raheli, Laban alitakiwa kumwambia mapema, alitakiwa kumwambia ya kwamba kwetu havitendeki hivi, ya kwamba siwezi nikamtoa mdogo kabla ya mkubwa. Lakini angalia, pakiwa na maroho ya delay na stagnation, yani unapoteza muda. Jamaa amekaa mpaka miaka 7. Baada ya miaka 7 sasa anatakiwa kuenjoy matunda, ndio anakuja anaambiwa ya kwamba kwetu havitendeki hivi. Mimi nauliza, Laban alikuwa wapi siku zote? Uliza mwenzako, alikuwa wapi siku zote? Yaani fikiri Joash, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka mwaka wa 7 alikuwa wapi? Alafu mwaka wa 7 anakusanya anaweka karamu. Mwaka wa 7 anakusanya anaweka karamu. Alafu anambadilishia. Alafu anamwambia kwetu havitendeki hivi. Kwa hivyo Yakobo alisema nimekuwa katika hali hii kwa miaka 20, maana kuanzia pale ikabidi tena aongeze miaka 20. Jamaa alikuwa amekwamishwa, kumbe ilikuwa imeratibiwa na Laban. Haleluya, haleluya. Inua mkono wako juu, sema ratiba zozote za kuchelewesha maisha yangu leo ninazivunja, leo ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ratiba zilizowekwa ili kunichelewesha, kunikwamisha, mwanadamu yeyote aliyeweka ratiba, leo ninavuruga ratiba zao, leo ninavuruga ratiba zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Sema ratiba. Kulingana na ratiba unatakiwa uwe mbali, lakini angalia leo, hii ndio hali yako, hii ndio hali yako. Haikutakiwa kuwa hali ya Yakobo, ile haikutakiwa kuwa hali ya Yakobo. That was not supposed to be the situation for Jacob. Ilikuwa ni kitu imetengenezwa. Hapa kuna wengi wanapitia hali fulani, sio hali yako, ni kitu cha kutengenezwa. Kama ni mwanadamu ametengeneza, leo tunaivuruga. Kama ni mwanadamu ametengeneza, leo tunavuruga. I don't know if I'm talking to somebody. Nasema kama ni mwanadamu ametengeneza uwe tasa, leo tunavuruga ratiba yake. Kama ni mwanadamu ametengeneza usinyanyuke, leo ninavuruga ratiba yake. Ninasema utanyanyuka, ninasema utainuka, ninasema utapenya. Are you with me somebody? Sema ninavuruga ratiba. Sema ninavuruga ratiba. Leo niko hapa kutamka na kutangaza hali zote ambazo umepitia, ambazo umezita hali zako, lakini kuna mkono mwanadamu, zinafika mwisho leo, zinafika mwisho leo, zinafika mwisho leo, zinafika mwisho leo. Utacheleweshwa tena, utakwamishwa tena, utapata kwa kuchelewa, utapata kwa kuchelewa, utapata watoto kwa kuchelewa, utafanikiwa kwa kuchelewa. Sema amina kama ni wewe, nasema sema ni mimi, sema ni mimi. Angalia mwenzako, mwambie hali, mwangalie tena, mwambie hali. So kuna hali huwa zinatengenezwa, unatakiwa uwe ulipata kudemote maisha yake, lakini Biblia inasema wakati walipoomba wakaharibu mikakati na mipango ya Hamani. Leo tunaharibu mikakati na mipango iliyowekwa kinyume chako, mipango iliyowekwa kinyume cha watoto wako. Ungana na imani yangu siku ya leo, ninaachilia imani kwako leo, ninaachilia neema kwako leo, ninaungana na familia yako, ninaungana na nyumba yako, ninaungana na uchumi wako, ninaungana na wewe sasa. Tunaunganisha mafuta, Haibadiliki. Leo kuna watu hapa umekwamishwa miaka 20, wengine umekwamishwa miaka 12. Nisikilize, imefika mwisho. Vyatosha, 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 vyatosha. Patachimbika leo, lazima utatoka. Hata kama wamekuwekea breka na wakaweka lami na wakaweka jiwe, patachimbika, lazima utatoka. Ayayayaya, nasema lazima utatoka. I prophesy by fire. Nasema lazima utatoka. Walisema utakaa utoke, but I'm here to declare in the mighty name of Jesus, wana wa Mungu wanatoka, jeshi la mbinguni linatoka, wana wa Mungu hawazuiliki, wana wa Mungu hawazuiliki. Nimetumwa na Mungu nije niseme, fungua punda na mwenye punda na mwana punda, fungua mama na binti yake, fungua mama na kijana, fungua mama na biashara, fungua mzee. Ayayayaya. Jamaa, kitabu cha Yohana sura ya 5. Leo sikuweki sana. Yohana sura ya 5. Angalia kuanzia mstari wa ngapi? Wa 5. Tunajua hii andiko. We know it. Ndio maana sisomi sana. Yohana sura ya 5. Tunajua habari za huyu jamaa alikuwa amekaa birikani miaka ngapi? Twende fast.
Yohana sura ya 5 mstari wa 5 inasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
Sema amekuwa hali hiyo siku nyingi. Aya, maybe kwa Kiingereza utaelewa. He has been in that situation. Tunazungumza situations. Situations. Hali. Amekuwa hali hiyo siku nyingi. Kwa lugha nyingine, kulikuwa na maroho ya kumkwamisha. Wenzake wanakuja wanaingia birikani, malaika anakuja na anatibua yale maji, wenzake wanatangulia, yeye amebaki pale pale. Wenzako wanapenya, wewe umebaki pale pale. Yeye amebaki pale pale. Wenzako wanajenga, wewe umebaki pale pale. Huyu jamaa alikuwa amekwamishwa, amewekewa mabreki ya kiroho kwa miaka mingapi? 38. Jamaa amewekewa breka kwa miaka 38. Lakini wakati Yesu alifika akamuuliza jamaa, akasema wakati malaika anaposhuka sina mtu wa kunisaidia. Kwa lugha nyingine, unapokuwa umewekewa maroho ya stagnation, fursa unaziona lakini huwezi ukazipata. Sema amen. Unaona kabisa ni wakati wako, lakini huwezi ukafikia kwa sababu kuna maroho ya kukwamisha. Anasema ya kwamba ninapotaka kuingia mwingine anaingia mbele yangu. Leo ninataka nitamke juu ya watu, ninaondoa maroho ya stagnation. Hakuna atakayeingia mbele yako tena. Aya, yanasema hakuna atakayeingia mbele yako tena. Hakuna mwingine atakayeingia mbele yako. Akunyanyulie watu. Mungu akunyanyulie watu, akuinulie watu watakaokusaidia, akuinulie watu wa faida, akuinulie watu ambao watayakumbatia maono yako na watakimbia na maono yako. Utakaa ukwamishwe tena katika jina la Yesu. Sema amina. Inua mkono, sema Bwana Yesu niinulie watu. Bwana Yesu niinulie watu. Bwana Yesu niinulie watu. Nisikilize, ukiona mtu ameinuliwa, kuna watu nyuma yake, kuna watu wamemsaidia, kuna watu wamemwezesha. Mungu anapotaka kukuinua atatia watu mafuta ili wakuinue maisha yako. Na leo ndio ninataka nitabiri juu ya maisha ya watu walio hapa. Sijui nimekuja kwa ajili ya nani, lakini kuna mtu ninatabiri juu yake. Mungu anainua watu kwa ajili yako. Kuna mtu tu ambaye nimetumwa kwake. Inawezekana sijatumwa kwa wewe, lakini nimetumwa kwa huyo amekaa karibu na wewe, ya kwamba Mungu anakuinulia watu. Mungu akuinulie watu. Nasema Mungu akuinulie watu. Mungu akuinulie watu. Mungu akuinulie watu. Bila watu utakwama, my brother. Bila watu utakwama, my sister. Mungu akuinulie watu. Sema amen. Sasa cheki vile Mungu anavyofanya ratiba yake. Time yangu imeisha. Nisikilize. Yusufu amepelekwa, amefungwa gerezani. Huyo amewekwa lockdown, amewekwa lock up gerezani, Segerea. Ameanza kula maharagwe ya chuma. Lakini akiwa gerezani, Mungu kwa njia yake mwenyewe akaanza kupanga vitu. Wakati unaona kama mipango yako imeharibika, kumbe Mungu kuna kitu anapanga. Mungu akaanza kupanga.
Sema amen. Wakati walikorofishana wote wawili wakatupwa gerezani. Hawajui kwa nini wako gerezani. Kumbe ni Mungu anatengenezea Yusufu njia. Mungu akaweka ratiba yake, akawapa ndoto. Ndoto ikawasumbua. Yusufu akatafsiri ile ndoto, hiyo ndoto ikamtoa Yusufu. Leo ninakuja kutamka katika hiyo gereza yako, mahali ulipo, Mungu aweke ratiba yake. Anasema Mungu aweke ratiba yake. Anasema Mungu anaweka ratiba yake. Hapa kuna watu kuanzia leo kuna ratiba ya kuinuliwa inaingia. Kuna ratiba ya kuinuliwa inaingia. Yusufu angedharau wale watu waseme huyu ni mfungwa mwenzako tu, asingemtoboa pale. Umeletewa watu wangapi wa kukuinua kwa wadharau? Umeletewa wangapi wa kukuinua ukaona ni kama hawana chochote? Maana macho ya wanadamu huwa inaangalia una nini. Sema amen. Una nini? Unatakaje nikupigie simu? Ndio siku hizi mabinti wanasema, unatakaje nikupigie simu? MB zenyewe ni 60 MB. Una nini wewe cha kudownloadiwa? Nisikilize mwana wa Mungu, usidharau mtu katika hii dunia. Inawezekana hapo ndio muujiza wako umefichwa. Muujiza ufichwa mahali kama hapo. Usiangalie, usiangalie, usiangalie kifungashe kile ambacho kimefunga the packaging. Kuna kitu kimefichwa ndani. Oh, nasema kuna kitu kimefichwa ndani. Sema kuna kitu kimefichwa ndani. Godi ni kijana anakaa tu mpole, lakini ndani ana vitu vikubwa. Godi siku zote nimemsikiliza akiongea, maneno yake anayatoa mbali. Yaani ukiona mpaka jana Bishop akazaa, Amina akavaa kinaitwa nini? Kizibati ama kinaitwaje kile cha ndani? Ukiona mpaka alivaa hicho ndani Bishop. Ukiona jana mpaka wachungaji walikuja pale wamenyonga tai na joto na taa na ni msosi. Yaani ni msosi lakini bado tai liko hapo, unalilegeza tu kidogo maana ndio angalau msosi ushuke. Lakini kwa heshima ya God tulifunga tai. Mungu wangu akakuheshimisha. Nasema Mungu akakuheshimisha. Kuna mtu ambaye hapa ninasikia ndani yangu kabisa kama vile mvua inanyesha nje, ni majira yake. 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 Sema ni majira yangu. Nisikilize, nishushe la mwisho. Unaponyanyuliwa hapa, kuna watu wamekuombea, kuna watu wamekutia moyo. Unapotoropoka na kwenda mahali pengine, zile baraka unazipoteza rahisi. Maana mahali unapoenda hawajui machozi ya baraka yako, hawajui baraka zako zimetoka wapi, hawajui chanzo cha baraka zako. Lakini unapokaa na sisi hapa tunaelewa chanzo cha baraka zako. Kwa hivyo tunakusaidia kulinda baraka, maana tunajua jinsi ulivyotusumbua. Sema amen. Sema amen. Tunajua ulitutesa na maombi, tunajua tulikuwa tunakumanikia mikono, mapepo yanalipuka karibu ya tung'ate. Kama mahali unapotakiwa kukaa, sema amen. Sema inua mkono juu, sema kila ratiba ambayo nimeratibiwa ya kunichelewesha, ratiba za kunichelewesha ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaorudisha nyuma saa yangu, wanaorudisha nyuma mafanikio yangu, wanaorudisha nyuma majira yangu, leo nimekataa hizo ratiba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Nilikuwa nahubiri mahali wakanirudishia nyuma ratiba. Nilikuwa nahubiri wakaona injili imenoga. Sasa walichokifanya, wakati mimi niko mbele nahubiri, saa iko mahali kama hapa, wakachukua saa wakarudisha nyuma. Sasa mimi nahubiri naangalia saa, nashangaa mbona hii nguvu nimetumia ina saa. Baadaye wakati nimemaliza wananiambia tuliona unaangalia saa sana, tukaona turudishe nyuma. Sasa mimi nahubiri namaliza ule muda wameniambia, kumbe kulingana na saa ya Kenya muda sio huo, lakini saa yao huo ndio muda wenyewe. Hapa kuna watu katika ulimwengu wa roho, nini yako, saa yako imerudishwa nyuma, imerudishwa nyuma. Kila kitu unapata kwa kuchelewa, unaolewa kwa kuchelewa, watoto unapata kwa kuchelewa, mpaka badala wakuite baba, watoto wanachanganyikiwa, hawajui kama wakuite baba, wakuite babu, wakuite mjomba.
Labda hata mjomba, okay, shangazi huyo mwingine mkubwa. Sema amina. Sema mimi kwangu vyatosha, vyatosha. Sema vyatosha, vyatosha. Sema tena vyatosha, vyatosha. Sema nimekataa kucheleweshwa. Nimekataa kucheleweshwa. Yaani kuna watu wana maroho ya kucheleweshwa hata tembea yao. Ibadani unakuja umechelewa. Hakuna siku utawahi. Kila kitu chako ni kufanya nini? Kuchelewa. Mitihani wenzako wamemaliza, wewe bado uko namba 5. Unachelewa. Kila kitu chako ni kuchelewa. Kuongea ulichelewa. Kila kitu ni chelewa chelewa. Ndio maana wanasema chelewa chelewa utampata mwana si wako. Kwa hivyo kila kitu ni chelewa chelewa, maroho ya snail. Kila kitu kwako ni pole pole, unakula pole pole, kila kitu kwako pole pole. Tena unaweka nyama pembeni, unaanza na hii ingine, wakati umemaliza paka naye ndiye huyo anakuja anazuka nayo. Simama kwa miguu yako. Wanadamu mahali walikaa kwenye vikao, wakarudisha maisha yangu nyuma, wakarudisha saa yangu nyuma, vikao vyao vyote leo ninazisambaratisha, ninavuruga ratiba zao. Hapa kuna wengine ungekuwa mbali sana wewe, ona mahali ulipo sasa, kumbe ni ratiba ya wanadamu ndio umekaa katika hali hiyo. Sema ninavuruga ratiba hizo, ninavuruga ratiba zao, ninavuruga ratiba zao, ninavuruga. Hebu vuruga dakika moja wakati ambapo ninakuombea. Vuruga, vuruga, vuruga ratiba dakika moja. Mimi nimemaanisha vuruga ratiba zao, vuruga hizo ratiba. Kwa nini uchelewe? Kwa nini uzuiliwe? Kwa nini upate kwa kuchelewa? Haitakaa itokee tena, haitakaa itokee tena, haitakaa itokee tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Program situations, program situation. Nyosha mkono wako juu, nitamkie baraka. Kuna watu ambao the reason hujafika mahali ni kwa sababu wale watu walitakiwa wakusaidie uligombanishwa nao. Watu ambao walitakiwa wawe wa msaada kwako uligombanishwa na wale watu. Watu ambao walitakiwa wakutaje mahali wamefanyika maadui. Watu ambao wamebeba baraka zako walifanyika maadui. Nataka nikuombee mchana wa leo, asubuhi ya leo, ili nikuunganishe na wasaidizi wako wa hatima. Watu ambao Mungu ametia mafuta kwa ajili yako. Kuna watu Mungu ametia mafuta kwa ajili yako ili wahakikishe umeinuliwa.
Yes.
Kuna watu Mungu ametia mafuta kwa ajili yako ili uhakikishe umepenya kimaisha. Nyanyua mikono yako juu tukutamkie baraka. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hapa kuna watu ambao wamekuwa stagnant. Kuna watu ambao wamecheleweshwa. Kuna watu ambao wanaishi katika ratiba za watu. Kuna watu Mungu wako hapa, muda wao ulishafika, lakini kuna mkono wa mwanadamu ambao umevuruga ratiba zao na kuhakikisha hawatapata watu wa kuwasaidia. Sasa ninaombea watu hawa, Jehova, acha neema yako ishuke juu yao. Baba, kila mkono wa mwanadamu juu yao uende kuondoka na kuachia asubuhi ya leo. Ninatamka chini ya neema hii, umeniita ukaniambia nikafungue hatima. Sasa Baba, nimekuja hapa kwa sababu ya wanao. Ninatamka sasa hiyo ratiba na huo mkono juu yao ukaondoke na kuachia maisha yao. Ukiwa umeinua mkono wako hivyo juu, kuna watu ambao wanataka tu niweke mikono juu yao, watu wachache ambao Mungu amenielekeza niweke mikono juu yao kwa haraka kwa sababu ya muda wetu. Iko nguvu itashuka juu yako. Nyosha tu mikono yako juu. Iko nguvu itashuka juu ya watu hawa, na nitaweka mikono juu yao na tutafanya kwa haraka kwa sababu ya muda wetu.
Yes.
Kuna mtu ambaye kuchelewa kwako ni ratiba za wanadamu. Wewe hauelewi, lakini kuna wanadamu wameamua lazima utachelewa. Ni ratiba. Kuna ratiba umewekewa kiroho kwamba huwezi ukapata chochote kwa muda wake, lazima kichelewe. Lakini leo iko nguvu ya Mungu inayofungua maisha yako.
Ukijiachilia kwa Bwana leo, iko nguvu ya Mungu inafungua maisha yako. Nimetumwa ili nije niachilie watu katika hatima zao. Hawa watu nguvu ya Mungu itashuka juu yao, na kwa mkono wa nabii watatoka. Kama jinsi Mungu aliniita, nitabandika mkono wangu juu yako na kuachilia ratiba ya Mungu juu yako, ratiba ya mafanikio, ratiba ya kuinuliwa, ratiba ya kupenya, ratiba ya kunawiri.
Yes.
Mkono wangu uko hapa, maana ni Mungu ameniita. Hawa watu mahali ambapo ulipo, iko nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Funga tu macho yako, msubiri Bwana dakika moja. Roho wa Bwana hahitaji sana kupepetwa, sio moto wa kuni. Mungu anashuka mara moja na kushughulikia watu wao kwa haraka.
Yes.
Yes, mahali ambapo walipo sasa, ninaachilia uwezo wa Bwana juu yao. Hawatashi.
Yes.
Yes, nguvu za Mungu zinashuka juu yao. Wahudumu, niletee watu kwa haraka. Niletee tu kwa haraka, nibandike mikono juu yao.
Kuna mwingine kule mwisho kule. Kuna mwingine mwisho kule, yule mama bado.
Kila ratiba wanadamu kwako imeharibika. Leo ninatamka kwa mkono wa nabii, nenda ukafanikiwe. Ninaweka ratiba za Mungu juu yako.
Kuna mwingine kaanguka pale.
Kila ratiba za wanadamu za kukwamisha zimeharibika siku ya leo, na kwa huu mkono ninabariki maisha yako.
Msogeze.
Nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe. Kila ratiba za wanadamu leo zimeharibika, na kwa huu mkono wa nabii ninatamka, nenda ukafanikiwe.
Oh.
Kila ratiba ya mwanadamu juu ya maisha yako imeharibika leo, na leo kwa mkono wa nabii nenda ukafanikiwe. Kila ratiba uliyowekewa ya kutofanikiwa leo ninaiondoa, na leo kwa mkono wa nabii nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe. Kila ratiba uliyowekewa imeharibika leo, kwa mkono wa nabii nenda ukafanikiwe. Kila ratiba uliyowekewa imeharibika leo, kwa mkono wa nabii ninatamka, nenda ukafanikiwe. Neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aliye hapa mbele, ninaharibu ratiba za wanadamu, ratiba za kukuchelewesha, ratiba za kukukwamisha. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Na wasihi tukutane jioni ili tuwe na kipindi cha kuachilia upako wa upesi wa kasi na kubandika mikono juu yako. Hutachelewa tena. Nasema hutachelewa tena.
Amen.
Sema amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Karibu Apostle.
Twasema, twasema,